Kwema.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema anaonijalia pumzi, niko salama. Sijui kwako Neli TV, uko gudi, una power au na wewe umeishiwa power kama Mbosso?
Niko poa sana. Niko na
Kama umeishiwa power kama Mbosso au msemaji wa nyuma kwenye mwiko sema.
Nimeishiwa.
Usiishiwe power, tulia. Vyuma vinaendelea kudondoka, kuna chuma kitadondoka siku mbili zijazo kama nilivyokuambia juzi. Kaa kwa kutulia.
Huyo ni
Ambresi ziwe nyingi.
wa kigeni ama mzawa?
Mchezaji mzawa, sio wa kigeni, ni mchezaji mzawa, ni local player, lakini ni mtu mwenye uwezo wa hali ya juu, ni mchezaji wa daraja la juu, ni mchezaji ambaye anaimbwa siku zote, anapendwa na kila mtu, lakini atacheza Simba Sports msimu huu.
Ukizungumza hivyo, hebu bodi hiyo mbona kama ni nyepesi hivi?
Wewe unaweza kusema nyepesi, lakini inaweza ikawa ni ngumu. Sawa?
Hapa hapa Bongo.
Yaani inaweza ikawa tamu lakini isiwe kali.
Bongo hapa hapa.
Hapa hapa inaweza ikawa tamu lakini isiwe kali. Kuna nyingine tamu lakini kali.
Sije ikawa Faisal, maana mmemsikia sana.
Wewe sasa umesema wewe. Kwani kuna wachezaji wengine wazuri hakuna zaidi ya huyo? Si wapo?
Kina nani?
Wapo.
Tunatazama wale ambao wanaimbwa.
Wapo na wanaimbwa pia.
Mfano.
Morris Abraham anaimbwa au haimbwi?
Huyo tayari yuko kwenu.
Haimbwi. Asa anaweza kasajiliwa kwenda timu nyingine. Kwani nilivyosema Ambresi nilisema kwamba Ambresi itabeba kina nani? Si mashabiki wa mpira Tanzania. Pande yoyote inaweza kukutana na hiyo changamoto. Wewe unasikia kina Shalulile huko? Wanaambiwa muda wote watatambulishwa.
Kina Geri
Eti mchezaji kashatambulishwa El Hilal Tripoli ya Libya, lakini wao mpaka sasa hivi wanaaminishwa mchezaji atatambulishwa kwao. Na nimeona mpaka huyu nani chuma cha Gongo la Mboto naye pia ameposti kaeni kwa kutulia. Hivi bado unaongopea watu kwenye karine hii kweli? Eti karine ya 21 hii bado unaongopea watu?
Lakini taarifa ambazo zilizopo ni kwamba
Hakuna mtu anaenda shule eti mkono mpaka ushike sikio, hakuna sasa hivi. Eti kwa nini uendelee kuwadanganya watu? Huu sio wakati wa kudanganyana, huu ni wakati wa kuambizana ukweli. Kwa hiyo jitahidini kuambizana ukweli, na maana sina ikiita hichi chuma cha Gongo la Mboto. Unaendaje kuposti taarifa kama hii? Wewe tu unajiita mchambuzi wa mpira Tanzania. Mchezaji katambulishwa na Al Hilal Tripoli na sio yeye tu. Na hata Mayele utasikia wanatangaza wanamtambulisha Mayele. Eti Mayele pia watatangaza anatambulishwa. Kashatambulishwa bilioni 14 watu wamemchukua. Leo eti Mugisha atacheza nyuma mwiko. Au Mugisha gani? Au yule wa Masaki ya Oysterbay.
kule bado hajatambulishwa Mike.
Labda hajatambulishwa, kashatambulishwa bilioni 14, hajatambulishwa wapi? Hao hawajitambui. Sawa, hao hawajitambui. Kipindi cha Miquissone anasajiliwa National Real, siku yao ya mwananchi waliambiwa kwamba Miquissone anaenda kucheza kwao, na mashabiki wakaenda kwa wingi uwanjani wakamwone Miquissone, surprise, mwisho wa siku akatoka Nandi kwenye box anaimba. Ndio kishaenda kutokea msimu huu. Najua watataka kuiga, hasa igeni na hii.
Bado vyuma viwili na engineer alisema watakuwa sio wachezaji wa kawaida.
Sijauli ya kuiga. Nisikilize, nisikilize. Naomba unisikilize. Wao si wazee wa kuiga. Waige na hii. Simba aliweka kiingilio cha 10,000 kwenye African Football League, Full House Benjamin Mkapa. 60,000. Rais wa dunia anatupa heshima yetu pale. Kwa mara nyingine Simba anaenda kuvunja rekodi yao walioiweka.
20,000.
20,000 uwanja wa Uhuru kabla Mkapa hujajengwa. Kwa mara ya kwanza kiingilio cha chini ndio kiingilio kikubwa ambaye hakijawahi kuwekwa uwanjani kwenye ardhi ya Tanzania.
Kiingilio cha chini.
Kwa mara ya pili tunaweka Simba Sports.
Na mimi nikuthibitishie kwamba hata Ali Shabani kama alisema kwa risasi ambazo walizonazo hivi sasa na Tanzanite Chuga Boy wanasema huenda kiingilio kikawa 50,000 siku ya
50,000 ukamwangalia Juma Abushiri. Eti 50,000 sisi tunaenda Ngorongoro kwa 60,000. Alikotoka yule mchezaji Chuga tunaenda sisi kwa 60,000. Platinum 100,000 hajafikia hata thamani ya safari ya mshabiki wa Simba, go and home and away. Sawa, au go and return, kwenda Arusha na kurudi 60,000. Yeye elfu ngapi? 50,000. Sasa hela aweke kiingilio hata 25,000 kama hawajabaki wenyewe na viti ba. Waweke 25,000 tu au waweke 20,000 kama watajaza ule uwanja. Ukiona wameweka 20,000, tiketi zote wananunua viongozi. Hakuna shabiki wa nyuma mwiko ana uwezo wa kununua tiketi 20,000 akaingia uwanjani. 5,000 tu wanaitiwa supu. 5,000 wamenunuliwa kwenye mechi za kimataifa, tena mechi ya fainali dhidi ya USM Alger nipo kwa Mkapa, wamenunuliwa tiketi bure pale, wanaacha viatu nje pale, wameacha ndala pale. Leo ukaweke kiingilio cha 20,000 eti mshabiki wa Gongo Waza anunue tiketi 20,000. Mimi nipo hapa. Lakini Simba Sports ukitaka kujua hii ndio kweli timu ya mpira, mashabiki bora, utaona uwanja utakavyojaa full house kwa pesa, sio bure.
tarehe 8. Tarehe 8.
Tarehe 8 ya mwezi wa 8 2026, Simba ni kilele chake cha miaka 90 toka ianzishwe timu mwaka 1936. Tunaleta timu kutoka barani Ulaya. Huwezi kwenda kumwangalia Barcelona kwa shilingi 5,000. Huwezi kuiangalia Real Madrid kwa shilingi 5,000 barani Ulaya.
Mnaleta timu kutoka wapi?
Wewe ukaiangalia Arsenal kwa 5,000. Ndio maana kimewekwa kiingilio cha 20,000 kwa sababu timu inayoletwa inatoka barani Ulaya, na ndio maana surprise yetu wachezaji waliwaga wanafichwa. Tunawaona kwenye Simba Day, lakini msimu huu wachezaji wale wanaonekana Rwanda. Maana yake
Na moja ya mchezaji ambaye sasa hivi anaenda mjini ni
Malizia jina lake la mwisho.
Doumbia.
Victor Osimhen. Victor Osimhen. Yule kutoka Nigeria, huyu anatoka Mali. Victor Osimhen. Nafasi mbili, mabeki wanataka kujifunga, moja inagonga besela, moja wanataka kujifunga wenyewe inatoka kona. Huyo ni mchezaji wa hatari, kaingia dakika 10 za mwisho. Je, angecheza dakika 30? Si angepiga hat-trick yule? Yule ana balaa. Na ndio maana yule Ambokile alisema mapema, nasema Ambokile tena chumba cha Gongo la Mboto. Huyu Hans Rafaeli alisema watu wasajili mabeki. Huyu mtu ana balaa, alimuona, alikuwa shuhuda, lakini wachezaji wao hakuna mchambuzi yoyote ambaye ameripoti. Tunaona wanatambulishwa kama fungu la nyanya sokoni. Eti tunasema wale wachezaji. Kuna mchezaji pale.
Ni hatari.
Tarehe 12 mbali. Ikiwezekana jamani tarehe 8 tuleteeni hawa nyuma kwenye mwiko tukachimbe dawa vizuri. Tuleteni hawa nyuma kwenye mwiko viongozi wa Simba tukachimbe dawa vizuri. Tunapumzika siku 3 ya 4 tunacheza tena. Tunaenda kuchimba tena dawa. Ingekuwa sawa sana wewe, ungetuletea hawa watu. Hawa mabause.
Tarehe 12 sio mbali.
Mbali hapo wanaweza katoroka hawa. Kwa sababu sisi tukileta timu kutoka barani ya Ulaya tukishaikanda, hawa inawezekana wakaomba wajitoe tucheze na Azam. Sasa ikiwezekana waletwe hawa ili wasitukimbie tarehe 12. Tupige tarehe 8 alafu tarehe 13, 12 tukutane. Au unaonaje hapo?
Kuna mwamba mwingine ametambulishwa Jabali wa kwenu.
Mchezaji gani bwana wa kuokota okota hao? Jabali mashine Simba Sports. Jina lenyewe umesikia Jabali. Jabali ni nini? Unajua Jabali wewe? Jabali unalijua? Jabali ni ile nini ile nini tunaita ile?
Mawe au?
Jabali sio jiwe. Jabali ni nini hawa tunawaita sisi? Majoka makubwa.
Aha.
Yale majoka makubwa ambayo yanapita baharini. Yakipita maji yanagawanyika. Ndio ile mashine ambayo imetua pale Simba Sports. Kwa hiyo sio mtu wa rahisi rahisi. Hatujamuona uwanjani. Hatuwezi kumnadi sana. Tutamsubiri akanyage Kigali tuweze kumnadi vizuri na yeye. Ila wenzake wote tumewaona.
Mnandi.
Wamepewa dakika chache lakini wameonyesha kwamba wazungu wamo. Au kuna Wamasai tu wameonyesha wazungu wamo. Tunamsubiri naye Jabali adondoke Kigali tuone wazungu wamo.
Lakini na wao pengine usikute wanaficha silaha ili mje kukutana na surprise.
Silaha kwa wale makuli. Wale si makuli wale kila siku wanabeba mizigo. Wale kwa wanabeba mizigo kwenye mataifa yao. Sasa utaona bandari hapa kila siku wanabeba mizigo hapa. Sasa hivi nakuona unaona wanabeba mizigo hapa bandari. Muda wote utakutana nao bandari hapa. Makuli wale. Kuna mchezaji mule.
Mnandi, sasa hivi kilichopo mnaelekea Ngorongoro kwenye uzinduzi wa kilele cha Simba Day. Na kubwa zaidi mashabiki pamoja na wanachama wanataka kusikia pengine kutoka kwenu swala la zima la jezi.
Jezi kwanza nipongeze jitihada za Jayrutty Investment, lakini kupitia mwenyewe mwamba Bwana Logasila ni mtu makini, ni mtu bora, ni mtu shupavu. Tunaomba kabisa wana Simba wote kokote tulipo, huyu mtu atakuwa tumlinde kwa gharama yoyote. Katika masponsa wa jezi ambao wamepita Simba Sports, huyu mwamba ni mtu wa kipekee. Amewaonyesha masponsa wengine ambao wataendelea kuja Simba waige mfano wa huyu jamaa, kwa sababu yeye kaingia msimu wake wa kwanza. Unajua alishinda tuzo Msimu mmoja tukashinda tuzo ya mfanya biashara bora. Sawa?
Nembo bora.
Kwa hiyo naamini huyu mwamba ni hakuja kuchekesha Simba. Huyu mwamba amekuja kufanya kazi Simba. Kwa hiyo wana Simba kokote tulipo, ndani ya Tanzania na mliokuwepo nje ya mipaka ya Tanzania, tumuombee dua ya kila aina, tuweze kumwekea wigo wa kumlinda, aendelee kutekeleza vile vitu vipo kwenye mkataba wa Simba Sports. Kuna uwanja bado hapo, mwamba atajenga, sawa, lakini bado kaahidi kila mwaka atasajili mchezaji mmoja. Bado mchezaji wake hajajulikana mpaka sasa hivi ni nani, lakini atasajili. Kama sio dirisha hili kubwa, basi atasajili dirisha dogo kama alivyofanya msimu ulioisha. Kwa hiyo tumlinde huyu mwamba, ana hatari. Huyu mwamba ana balaa. Ameweza kutuheshimisha mashabiki maarufu wa Simba Sports. Mimi ni balozi sasa hivi wa Jayrutty Investment, ni balozi wa jezi za klabu ya Simba, kwenda kutokomeza jezi feki, wana Simba wanunue jezi OG. Kwa hiyo kupitia sisi naamini amepata mwarobaini uliokuwa sahihi, amepata tiba iliyokuwa sahihi. Watu watanunua jezi original za Jayrutty, jezi original za Simba Sports Club, jezi original zilizotengenezwa na Diadora. Huu ndio mwaka kuvaa jezi yenye ubora wa hali ya juu. Wamemwalika mtu kwenye tukio lao kutambulisha watu kama fungu la nyanya, akitambulisha masponsa wetu Diadora, Jayrutty Investment, lakini yupo Mokola, lakini yupo logo yenyewe ya mnyama Simba Sports imetambulishwa pale na imenadiwa dunia nzima. Lakini sasa tunaenda kuweka rekodi nyingine msimu ujao, jezi inayotoka ni zaidi ya ile. Naamini watatualika tena kwenye kunadi kwenye dirisha dogo.
Umezichungulia namna ambavyo zilivyo jezi za msimu huu, bila shaka wewe umesema ni balozi, pengine umeziona hata angalau kwenye kompyuta.
Kuziona sijaziona, ila za AI nimeziona. OG za Jayrutty Investment sijaziona, ila AI za Makanjanja za wahujumu uchumi nimeziona kwenye mitandao ya kijamii, lakini zenyewe zitatambulishwa Agosti mosi pale Ngorongoro.
Mkoani Arusha. Wana Simba tujae kwa wingi mkoani Arusha, mnaotoka mikoa ya jirani. Sisi kama mabalozi tutasafiri kila mkoa kuhakikisha kwamba kila mwana Simba atatambua kwamba hii ni OG, hii ni fake. Hiyo ni kazi ambayo tumepewa na Jayrutty Investment na tunamhakikishia msimu huu kila mwana Simba atavaa jezi OG. Hakuna mwana Simba yoyote atavaa jezi copy. Na mechi ya Simba Day ambayo itapigwa uwanja wa Uhuru, uwanja unaingia watu mashabiki 24,000. Naamini mashabiki 24,000 wote watavaa jezi mpya ya Simba Sports ambayo inatengenezwa na kampuni kubwa duniani Diadora, kuhusisha na mzabuni wetu Jayrutty Investment. Na hakikisha kila mwana Simba lazima aje na jezi mpya. Kwa sababu mimi binafsi nikimaliza uzinduzi tarehe 1, wana Mafinga, sawa, wa Iringa mjini, kuna watu wawili tutakuwepo hapo. Mmoja atakuwa Mafinga, Dr. Serena atakuwa Mafinga, lakini mimi Mnandi Junior nitakuwa Iringa mjini. Na wapo watu ambao niliposti bango langu jana la kuambia nakuja Iringa, wameanza kunipigia simu. Niwaambie wana Iringa, nakuja, mashabiki wangu mnipokee na msiniangushe. Kila mshabiki wa Simba anahakikisha ananunua jezi OG, atapiga picha na mimi. Nitapiga selfie za kutosha sana. Lakini kama hujanunua jezi ya Simba original, basi kaa mbali na Mnandi Junior.